Hapo katika statement yako umeongea kwamba mmoja ya mtu ambaye alikusababisha ukaingia kwenye movie ni marehemu Steven Kanumba, lakini ukiacha kumzungumzia Steven Kanumba, besti wake alikuwa ni Ray Kigosi. Walikuwa wanataka kufahamu kuna tatizo lolote kati yako wewe na Ray Kigosi, maana ni miaka mingi sana hawajawahi kukuona umefanya movie na Ray Kigosi.
Na mimi sijawahi kufanya movie na Mapera. Namuita Mapera kwa sababu that's what we call each other. Sijawahi kufanya movie na Mapera na natamani sana kufanya movie naye, and inshallah kama Mwenyezi Mungu atatujalia tutafanya movie hivyo. Haijatokea tu bahati ya mimi kufanya naye movie, but I would really love to work with him. Yeah.
Na vipi kuhusiana na kazi za hapa ndani, kushirikiana na wasanii wenzako katika series ambazo zipo hapa nchini?
Mimi most of the time napendaga kufanya kazi zangu mwenyewe, na hisi kwamba nimefika point ya kuto kushirikishwa na nataka kuwashirikisha. So kwa level yangu naona kama vile nikiitwa nikacheza kwenye tamthilia nyingine, I don't know, haijanikalia sawa. So natamani kufanya ya kwangu mwenyewe. Yeah.
Tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi na tunakuona unajichanganya sana kwenye masuala ya kiuchaguzi, labda tutegemee basi siku za mbeleni Wema Sepetu tutamuona kama nyuma alivyotangaza nia katika jimbo la Singida.
Hayo siwezi kuongea sana, hayo tunamwacha Mwenyezi Mungu.
Swali langu la mwisho kwa upande wako, sasa hivi unafanya vizuri sana na hata pia wasanii nao ambao wanaigiza wanasema tamthilia ndo zinalipa zaidi kuliko hata zile single movie. Kwa upande wa ushindani mjipangaje Karma inaporudi na tamthilia hizo ambazo sasa hivi zinafanya vizuri na
Most of the time mimi waga sishindani na mtu. Mimi sijawahi kushindana na mtu. I stand alone na nitabaki hivyo. Mpende, msipende, I will stand alone. Yeah, thank you very much.
Salama.
Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe.
Salama kabisa. Amina.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kwa majina naitwa Wema Isaac Abraham Sepetu. Wengi wenu mnanifahamu kama Tanzania Sweetheart na wengi wenu mnanifahamu kama Miss Tanzania 2006 kwa sababu waga nasema kwamba once you're Miss Tanzania, you'll always be Miss Tanzania. Nyie wote msingenijua mimi kama nisingetokea kwenye urembo, lakini nilivyotokea kwenye urembo nikajiingiza katika tasnia ya filamu na nikawa mwigizaji and nadhani nimefanya vizuri sana katika sekta hiyo, na kufanya vizuri kwangu kumenifanya mpaka nikawania tuzo za Best Actress, na mimi naamini kwamba mpaka dakika hii ukisema Best Actress in Tanzania utamsema Wema Sepetu. Sijifagilii, lakini it's just there. Napenda kuigiza na kuigiza ni fani ambayo nimeingizwa na marehemu Steven Kanumba. And kwa muda mrefu kidogo nimekuwa sipo katika hiyo fani yangu, na mashabiki zangu wamekuwa wana kiu sana ya kunitaka nionekane kwenye screen nikiendeleza hiyo fani yangu ya uigizaji. Miaka miwili mitatu nyuma nilianzisha tamthilia inayoitwa Karma na nilikuwa nairusha kupitia platform ya DSTV, ila Kutokana na mkataba wetu na makubaliano yetu, nilishindwa kuendelea na nikawaacha mashabiki zangu kwenye kiu, kwa sababu nilivyokuwa nairusha ile tamthilia ilikuwa inafuatiliwa sana, alafu ikaishia sehemu ambayo mashabiki zangu walikuwa wanataka kuona mwendelezo wake utakuwaje. So leo hii sitaki kuambia kwa nini nilisitisha, because I don't want to put, sitaki kuweka DSTV kwenye map mwanze kuwauliza why. Hata na mimi pia sitaki kujiweka kwenye map nikaulizwa why. Hayo yanabaki kwenye mabano. So I'm not ready to talk about it. Ila ninashukuru na ninafurahi kwamba BJB wameona kwa jicho la tatu kwamba Karma inatakiwa kuendelea na Karma inapaswa kufika mwisho ambao mashabiki walikuwa wanatakiwa kuona. So I'm so happy, very very happy kwamba niko kwenye familia ya BJB na kuanzia sasa hivi Karma itaanza kuoneshwa kupitia platform zao, na hii application inapatikana Play Store na App Store, na pale mlipoishia itaanza kuanzia mwanzo mpaka pale mlipoishia, alafu itaendelea.
Play Store na
Na ndio maana tunasema Karma is back. Nilisitisha kiukweli, nilivyoanza tumeanza vizuri na nikasitisha, na watu walikuwa na kiu sana ya kutaka kujua what is going on, ila imebaki, ilikuwa iko kwenye sintofahamu kwa nini haiendelei, na zikaendelea tamthilia nyingine. But today I'm back and I'm here with BJB, na nawaambia mashabiki zangu wote kwamba wataiona Karma na watamuona Wema wao waliokuwa wanamtaka kwa muda mrefu, waliokuwa wakimiss kwenye tasnia ya uigizaji, na nitarudi vile vilivyo kupitia hii hii Karma na kupitia platform ya BJB, and tutafanya mengi mengi makubwa. Kwa hiyo ninachotaka kuambia Watanzania, wa Afrika na watu wote ulimwenguni, kwa sababu mimi nikiongea na nyinyi nadhani kwamba naongea na dunia nzima. So I want everybody to download BJB application, BJB application ambayo ni BJB Films, ili waweze kupata Karma na waweze kupata kile ambacho walikuwa wakikimiss kutoka kwa Wema Sepetu.
BJB Films.
Nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana kwamba Wema umeacha uigizaji, Wema umeacha tasnia, Wema umeacha hivi. Ila mi waga nasemaga kila siku kwamba uigizaji ni career ambayo ni endelevu, ni career ambayo nitaibeba mpaka nakufa, ni career ambayo hata leo nikizeeka nitawekwa tu, nitaambiwa Wema act kama bibi na nitaekti, act kama shangazi na nitaekti. Kwa hiyo this is something, hichi ni kipaji ambacho nakihusudu, nakipenda na nitaendelea kukipenda mpaka mwisho wa maisha yangu. So please guys, nawaombeni mdownload application muweze kuiona Karma, na pale mlipoishia kuna mwendelezo mtamu sana sana.
Na ndio maana nilisitisha, nikasema sitaki kuigiza tena kama sio Karma. Nikaendelea na nikaishia, basi sitoigiza tena. So I am so thrilled, I'm so happy that I got this opportunity kuweza kufanya kazi na BJB Films, na wamenipa opportunity hii na wamenishika mkono, na I will do my best. So please nipokeeni.
Karibu sana.
Thank you very much.
Swali.
Leo chochote.
Bongo Trendy TV.